Stori ya Diamond Platnumz na Zuchu imezidi kuchukua sura mpya kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa katika mitandao. Kila mmoja amekuwa akilizungumza jambo hili kwa namna ambavyo linamshangaza, kwa sababu watu wengi hawaamini kwamba wawili hawa kweli wanaweza kuwa ni wapenzi. Kuna habari ambayo tumepenyezewa na Kamanda Mzee Mkavu. Huyu ni Kwisa ambaye amekuwa akifanya kipindi cha ICU pamoja na Juma Lokole kutoka pale DSTV. Sasa Kwisa bwana, kuna habari nzito ambayo ameileta katika mitandao. Watu wamebaki midomo wazi, wanajiuliza ni nini kwani? Yani inasemekana kwamba Aaliyah ni mjamzito. Sasa ujauzito inasemekana ni wa Diamond Platnumz, na mambo yamezidi kuwa mabaya upande wake baada ya penzi la Zuchu kukolea. Yaani ambapo Diamond Platnumz aambiwi asikii kwa Zuchu. Yaani sijui utasema nini akuelewe. Sasa ujauzito umekuaje? Vipi tena issue ya Zuchu? Mambo ni mengi. Nataka nikakusomee kile kilichoandikwa ili tuweze kwenda sawa. Takriban kama mwezi mmoja umepita, Mange Kimambi alitujuza kwamba Aaliyah anakwenda kusaini mkataba mpya na EFM Media kule kwa Majizo, lakini ni habari ambayo haikuonekana kutimia, ikawa imezimika pof. Na kipindi hicho palikuwa pana tetesi kwamba amenyang'anywa gari, sijui kuna kutokuelewana kwake na uongozi wa media ambao anafanyia kazi. Tetesi tu, stories za mitandaoni zikawepo, lakini hazikuweza kuthibitika kwa sababu Aaliyah bado yupo chini ya Wasafi. Na kama unakumbuka ilitoka ile rungu la TCRA ambalo walimweka chini ya uangalizi maalum. Watu wakasema kwamba Zuchu ndo kamponza kwa sababu hata video ambayo ilipelekea Aaliyah akachukuliwa hatua alikuwa akimfanyia interview Zuchu. Sasa Kamanda Mzee Mkavu kupitia Instagram page yake alikuja kuposti kama picha fulani hivi ya moto, yani kama vile bomu limelipuka, akaandika breaking news. Hii ni kutoka chanzo cha kuaminika kabisa, wenyewe wanaziita za ndani chumbani kabisa. Iko hivi, kisa cha dada yetu mdogo wangu mzuri mzuri kutoonekana kwenye kipindi chake cha habari za mastaa kinachoruka kwenye television ya msanii wa Bongo Flava. Kisa chake ni kikubwa mno. Dada ni mjamzito na mwenye bendi ni bosi wake. Sasa dada alivyoona Zuchu yuko na bosi wake, na yeye kwa hasira, sijui ana stress kibao, akajikuta kaangukia kwenye mikono ya director wa video aliyesepa. Na habari zikamfikia bosi. Ikumbukwe kwamba director wa video amelipiza kisasi kwa sababu na yeye alitendwa. Sasa unaambiwa bosi hajuagi kusamehe ikija kwenye masuala hayo, na anakuaga na kijiba cha roho balaa. Si ndio akaamua kumpumzisha kazi. Dada akachukua gari ile aliyompa kama zawadi na kugoma kumlipia kodi kwenye nyumba anayoishi. Huku upande wa pili kwa Bi Mkubwa, taarifa za huyo dada zikafika kama zilivyo. Bi Mkubwa hataki hata kusikia kuhusu Zuchu, maana anamhofia sana mama yake Zuchu. Kwa hiyo Bi Mkubwa akaamua kumpigia dada fasta. Mnakumbuka tulisikia huyo dada anaenda kusaini mkataba upande wa pili. Basi siku hiyo hiyo ya kusaini mkataba ndio kawaiwa na Bi Mkubwa, akaitwa na kuulizwa, haya nayosikia ni ya kweli? Je, umebeba damu yetu? Dada akakiri ndio. Unaambiwa Bi Mkubwa akapiga simu kwa mwanaye full mapaniki. Mama akamkalipia sana mwanaye, akamwambia, wewe unataka kusaliti damu yetu, unataka iishi kwa tabu kama tulivyoishi sisi zamani. Unaambiwa bosi akawa mdogo. Ndio dada akarudishiwa gari, kapangiwa nyumba nyingine, na kwa sasa ndio wanapumzika kidogo, maana walioko naye ofisini wanajua kabisa alikuwa anaenda ofisini na bajaji. Maskini ya Mungu. Mpaka sasa Zuchu ndio anamiliki moyo wa bosi, na unaambiwa bosi hasikii haoni, na akiwa na mudi zake mbaya wanamuita Zuchu kumtuliza pressure ili mambo ya kiofisi yaende. Kujua kumchanganya mtu kimapenzi kuna raha yake, eti akiwa bosi inakuwa raha zaidi. Soon tutegemee kuchanika kwa msamba. Kuna mwafulani aamini anachokiona saa hii. Safari hii nitadondoka sebleni kwangu mchana kweupe. Akaa amemaliza hivyo. Unajua Kwisa alidondoka bafuni akaa ameumia, akaja akashare na mashabiki zake na watu ambao wamekuwa wakimfuatilia. Kwa hiyo katika habari hii ambayo aliileta katia chumvi kwamba safari hii nitadondoka kabisa sebleni kutokana na hichi ambacho kinaendelea, kwa sababu kama kulilipua bomu nimelilipua kweli. Ni kwamba ameleta habari za ndani ambazo hata wao pia hawatotaka zitoke nje. Kwa mujibu wa kile alichokiandika, anamaanisha kwamba sababu za Aaliyah kutokuonekana kwenye TV ni kwamba ni mjamzito, lakini sisi sababu ambazo tunajua ni kwa sababu TCRA walimweka chini ya uangalizi maalum, lakini kwa mujibu wake akasema hivyo. Lakini anaendelea kusema kwamba kumbe Aaliyah inasemekana kwa mujibu wa Kwisa kwamba ni mjamzito. Sasa baada ya Aaliyah kuwa mjamzito na Mambo yakawa mengi baada ya kuona rafiki yake amedate na bosi wake ambaye ndiye alikuwa mpenzi wake, alilipiza kisasi sijui na director. Na director aliyesepa hapa anakuwa anamzungumzia Director Ken kwamba Director Ken kuna kisasi analipiza. Iliwahi kusemekana kwamba Diamond Platnumz alitoka na mwanamke wa Director Ken, ndo sababu ya Director Ken na Diamond Platnumz kutokufanya kazi pamoja kwa sasa na mpaka kuamua kila mmoja kufanya mambo yake. Ni story ambazo zilisemekana. Sasa sijui hiyo ina ukweli kiasi gani. Kwa hiyo anasema kwamba director alimdate Aaliyah kwa sababu ya kulipiza kisasi kwa Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz linapokuja swala la wewe kumlipizia kisasi au kumchukulia mwanamke wake, huwa ananyooka mazima. Yaani kama ndo wewe umeamua kufanya jambo, anaweza kukunyoosha. Nasikia akamnyang'anya Aaliyah gari. Anasema kwa watu ambao wako naye pale ofisini wanajua Aaliyah kabisa alikuwa akienda kwa miguu kazini. Ni story ambazo zimekuwepo tu zinasemekana, lakini sasa kwa mujibu wake anasema baada ya Aaliyah kutaka kwenda kusaini dili lile ambalo Mange Kimambi alisema atasaini kwa Majizo, ikabidi Mama Dangote ampigie simu akamwambia, haya yanayosemwa ni kweli, eti una ujauzito wa mtoto wangu? Unaambiwa binti akajibu ni kweli mama. Akamwambia sasa unaenda wapi kama una ujauzito wa mtoto wangu? Hebu njoo tuyazungumze, haya mambo yatakuwa sawa. Ndio Mama Dangote nasikia akampigia simu Diamond Platnumz akamwambia, kwa nini unakaa na ujauzito? Unataka mtoto akateseke kama vile ambavyo mimi nilikulea wewe bila baba? Sisi zamani tuliteseka tukaishi maisha ya shida, unataka damu yetu ikateseke? Unaambiwa mama akamfokea pale, alafu unajua mama ndo final say. Akamfokea pale kijana wake, mwisho wa siku akawa mpole, binti akarudishiwa gari na maisha yakaendelea na kazini akarudi kama kawaida, kwa mujibu wa Kwisa Mzee Mkavu. Lakini hicho ndicho ambacho kinaendelea kati ya Aaliyah, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, na anasema Mama Dangote anamuhofia Bi Khadija. Yani unaambiwa Zuchu amemshika pabaya Diamond Platnumz, haoni asikii. Sasa haya tunayaona kwenye mitandao wakipostiana, wakimisiana, unaambiwa ni cha mtoto. Yani yale mahaba real kabisa, hawa watu wanapendana, asikwambie mtu. Sasa da mambo ni mengi ila muda hautoshi. Unajua mambo ni mengi, muda hautoshi. Kubwa zaidi, endelea kukaa na YouTube channel yetu. Tunazidi kulifuatilia jambo hili kwa ukaribu, tutakujuza vizuri zaidi.
Analagai watu wanaonyesha we are in love, tupo kwenye mahusiano, tunamisiana. No, maana yake ameishiwa creativity.
Na ikitokea leo Mwijaku anafunga ndoa,
Ameishiwa, hawezi kuoa. Mimi ndo nakwambia. She, I'm telling you, hawezi kuoa. Kwanza itakuwa fedhea kwake, itakuwa fedhea na kwa Bi Khadija. Yule bado hajamaliza vitu. Kwa sisi Waislamu tunasema ashabab ya nusul majnun, ujana ni nusu wenda wazimu. Yupo kwenye alshabab, ujana. Imesema Quran. Yupo katika ujana. Ashababi alnusul majnun, ujana ni nusu wenda wazimu. Yupo kwenye ujana. Ndio maana ukiwa katika ujana, ukiwa na hofu ya Mungu, ukifanya ibada unapata baraka maradufu. Analagai watu wanaonyesha we are in love, tupo kwenye mahusiano, tunamisiana. No, maana yake ameishiwa creativity.
Na ikitokea leo Mwijaku anafunga ndoa.
Ameishiwa, hawezi kuoa. Mimi ndo nakwambia. She, I'm telling you, hawezi kuoa. Kwanza itakuwa fedhea kwake, itakuwa fedhea na kwa Bi Khadija. Yule bado hajamaliza vitu. Kwa sisi Waislamu tunasema ashabab ya nusul majnun, ujana ni nusu wenda wazimu. Yupo kwenye alshabab, ujana. Imesema Quran. Yupo katika ujana. Ashababi alnusul majnun.